Kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwampagara amesema kuwa kuuawa kwa watu hao kumetokana na operesheni maalum inayofanywa na jeshi hilo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kagera hasa mipakani, inayolenga kudhibiti uhalifu wa kutumia silaha iliyoanza mwezi Septemba mwaka huu. Kamanda Mwampagara amesema kuwa wakati wakiendelea na operesheni hiyo, Novemba 15 mwaka huu walipata taarifa fiche kutoka kwa raia wema kuwa kuna kundi la watu wanajiandaa kufanya uhalifu wa kutumia silaha na kwamba ilipotimia saa 4:30 usiku waliweka mtego katika barabara itokayo Bugarama kwenda Muganza na kufanikiwa kuwaona watu hao.
Watu wapatao watano walitokeza, ambapo askari waliwasimamisha kwamba wasimame, sisi ni jeshi la polisi. Walikataa kusimama na kuanza kurusha risasi kuelekea kwa askari. Kwa kuwa ulikuwa usiku, askari ilibidi wajibu kurushiwa huko kwa risasi. Baada ya kujibu, tulifanikiwa kuwajeruhi watu watatu, ambapo wawili walikimbia, lakini tulipokwenda tukafanikiwa kuipata bunduki aina ya AK47 na risasi 12, na tukawachukua hao majeruhi ili tuwaishe hospitali ya wilaya ya Ngara, lakini bahati mbaya wakiwa njiani walifariki dunia. Wamefika huko hospitalini wakiwa wamefariki. Nitoe onyo kwa watu wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu katika mkoa wa Kagera, Kigoma na Geita, hasa uhalifu wa kutumia silaha, kwamba wasijaribu, kwa sababu tutawashughulikia.
Kwa mjibu wa kamanda huyo, miili ya watu hao watatu imehifadhiwa katika hospitali ya Nyamiaga wilayani Ngara ikisubiri utambuzi. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.